Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki cha umahiri cha mafunzo ya taaluma za anga na operesheni za usafirishaji, kwa Kiingereza tunasema Center of Excellence in Aviation and Transport Operations, ni kituo kinachofadhiliwa na mradi wa Benki ya Dunia unaoitwa East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project. Mradi huu wa EASTRIP ni mradi wa miaka 5 wenye lengo la kuongeza uwezo wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo katika kutoa taaluma inayokidhi matakwa ya soko, kuongeza uwezo wa wanataaluma pamoja na kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi huu wa EASTRIP, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kitatumia fedha za Kimarekani dola milioni 21,250,000, sawa na fedha ya Kitanzania karibu bilioni 49. Fedha zinazotumiwa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwenye huu mradi zitafanya yafuatayo. Moja ni kuboresha utawala na management katika kutoa mafunzo kwenye kituo cha umahiri. Unapoita kituo cha umahiri ni tofauti na idara ya kitaaluma. Kwa hiyo wanataaluma pamoja na management wanajengewa uwezo namna ya kumanage Center of Excellence, kwa sababu ni tofauti na idara za kawaida za kitaaluma. Pili, tumekuwa na linki, ukichukua vyuo sehemu moja, serikali sehemu nyingine, na wadau wanaoajiri vijana wetu kwa maana ya the industry, hii link ya triangle imekuwa kidogo iko wiki. Sasa mradi huu unajaribu kuimarisha. So, sisi na serikali tuko properly linked, lakini hatuko properly linked pamoja na wadau ambao tunaita kama sisi ni supply side, wale demand side. Kwa hiyo mradi huu unajaribu kuimarisha hiyo linki kati ya hivi vituo vya umahiri na wadau, kwa sisi wadau wa sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Lakini vile vile mradi huu utatoa scholarship kwa wanafunzi wasichana, sababu lengo pia ni kuona wasichana wanashiriki kwenye taaluma kwa sisi za usafirishaji, kwa maana usafiri wa anga, usafiri wa reli na ule wa njia ya maji. Nne ni kuboresha na kutengeneza mitaala mipya inayokidhi. Kwa tuna review mitaala ambayo tumekuwa nayo inaendelea, lakini vile vile kuna mitaala mipya ambayo kila kituo cha umahiri kitatengeneza. Na sisi tunatarajiwa kwamba watakaonufaika kwa maana ya kozi ndefu na kozi fupi ni zaidi ya watu 4,000. Hawa sio Watanzania pekee, kwa sababu katika regional integration tunategemea kuwa na wanafunzi kutoka Kenya na kutoka Ethiopia. Kwa watu 4,000 watanufaika na mradi huu. Lakini vile vile kuongezea walimu uwezo kupitia mafunzo ya shahada ya uzamili, lakini vile vile kwenye professional training. Lengo lingine ni kuboresha miundombinu. Sisi katika mradi huu, Mheshimiwa Waziri, tunatarajia kujenga majengo 9, ambapo tutakuwa na jengo la center yenyewe itajengwa hapa Mabibo, halafu waliokupokea wale cabin crew nao watakuwa na jengo lao, lakini vile vile kutakuwa na jengo ambalo litakuwa na vifaa vya kisasa vya kufundishia wahandisi wa ndege, hosteli mbili ambazo tunatarajia kama watasanifu vizuri ziweze kuchukua wanafunzi 2,000, moja wanafunzi wa kike, moja wanafunzi wa kiume. Lakini hizi ndege tunazonunua ni za kisasa kabisa, haziwezi kuwa zinapaki nje. Kwa hiyo kwa sababu kutakuwa na mafunzo yanafanyikia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, kwa hiyo hapa JNIA kutakuwa na hanga la kupaki ndege na kufanya matengenezo madogo madogo, lakini kituo kikubwa cha mafunzo haya ya sekta ya anga yatakuwa Kilimanjaro, ambapo serikali imetupatia hekta 50 pale KIA. Kwa kule KIA kutakuwa na ujenzi wa makazi ya wafanyakazi, halafu mabweni ya wanafunzi, lakini vile vile kutakuwa na hanga lingine. Lakini vile vile sasa kutakuwa kunanunuliwa vifaa. Tunanunua ndege 3 za kufundishia, halafu kuna simulator za kufundishia wataalamu wa wale wa sekta ya anga na wale wa logistic. Kuna hizo mock-up equipment nilizozungumza hapo awali, lakini kuna vifaa vya tehama na vifaa maalum vya mafunzo kwa ajili ya wale wahandisi wa matengenezo ya ndege.
Ni dhahiri kuwa hadi kuanza kwa kituo hiki cha umahiri ni matokeo ya juhudi za serikali kupitia wizara yako Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Wizara ya Fedha na Mipango, Benki ya Dunia, na kwa sababu kuna mitaala ambayo inahuishwa, tunaamini mchango wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE nalo litakuwa na nafasi kubwa sana, lakini vile vile baadhi ya mitaala ambayo NACTE anadhibiti, lakini katika sekta ya anga TCA na yeye ata play role kubwa sana kwa sababu na yeye ni mdhibiti. Kwa mfano hawa cabin crew unaowaona wakishamaliza kusoma hii kozi ya miezi mitatu, wakishamaliza kusoma hapa chuoni wakafanya mitihani wakafuzu mitihani ya chuo, basi wanakwenda kufanya mitihani kule Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCA. Wakipasi ule mtihani kule wanapewa leseni, kwa hiyo wanaweza kwenda kwenye soko la ajira. Kwa hiyo huu ni mkupuo wa tatu ambao unawaona wanamalizia masomo yao. Mikupuo ile miwili napenda kukutaarifu Mheshimiwa Waziri kwamba walisoma miezi mitatu. Bachi ya kwanza ilikuwa na wanafunzi 24, bachi ya pili ilikuwa na wanafunzi 18, walifaulu mitihani yote ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Kwa hiyo naamini instructors wetu wanafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tulipata pesa ya mradi huu 30% mwishoni mwa mwezi Machi. Sasa kutoka mwaka jana, sasa huu mradi ulianza rasmi tarehe 31 Mei 2019. Sisi tulibidi tuanze baadhi ya vitu ambavyo havikuhitaji sana pesa kutoka kwa ufadhili. Sasa Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, mambo ambayo tumeyafanikisha kwa kipindi cha mwaka mmoja mpaka sasa. Kwanza tumeingia MOU na chuo kimoja kinaitwa Dire Dawa Polytechnic cha Ethiopia, lakini tukafanya kwa sababu unapohuisha mtaala, unapotengeneza mtaala mpya, hatua ya kwanza huwa ni kukusanya taarifa kutoka kwa wadau. Kwa hiyo tumekusanya taarifa hizo, situation analysis, kwa programu 11, zingine mpya na zingine zinazoendelea. Kwa hiyo tuna ripoti 11 kwa ajili ya hizo programs. Tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukutaarifu tu kwamba katika hizi programu 11, programu 5 mpya tuliweza kuandika mitaala yake na tuko kwenye hatua za mwisho kupata ithibati kutoka NACTE. Kwa tunaamini mwaka wa masomo ujao programu hizi zitaanza kudahili wanafunzi. Na labda nitaje tu kwa kifupi programu hizi ni kwamba tutakuwa na diploma in shipping and port operations, tutakuwa na diploma in shipbuilding and repair, tutakuwa na diploma in road and rail logistics, halafu tutakuwa na bachelor degree in shipping and port management pamoja na bachelor degree in road and rail logistics management. Utaziona hizi program zote zimejikita kwenye miradi mikubwa ambayo serikali yako ya awamu ya tano, Mheshimiwa Waziri, inaitekeleza. Lakini pia tumereview mtaala mmoja huu wa wahandisi wa matengenezo ya ndege, lakini na mitaala mingine ambayo inaendelea kutengenezwa ni ule wa marubani katika ngazi ya mwanzo na ile ya pili, lakini vile vile kuna mtaala mwingine wa flight operations na wenyewe uko hatua za mwisho. COVID ilitusambaratisha. Saizi hii mitaala yote ingekuwa iko tayari, lakini ilibidi tuvunje kambi. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshapeleka wanataaluma wawili kufanya shahada za uzamili. Wote wawili wanafanya katika uhandisi wa ndege, lakini mmoja anafanya power plant na airframe na mmoja anafanya katika avionics. Mmoja yuko Uingereza na mmoja yuko Uchina. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekamilisha uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ununuzi wa ndege mbili. COVID imeturudisha nyuma kidogo, tulikuwa kwa sababu ndege tunazinunua kutoka Marekani katika mawasiliano, kwa hiyo imetuchelewesha, lakini nyaraka za zabuni ziko tayari. Halafu vile vile tumekamilisha uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ununuzi na ushauri elekezi kwa ajili ya kusanifu yale majengo yote 9. Tumekamilisha uandaaji na wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ushauri na ushauri elekezi. Normally inatakiwa ufanye environmental impact assessment kabla ya kufanya majengo. Kwa hiyo zabuni hizo, nyaraka hizo ziko tayari. Lakini vile vile tumekamilisha uandaaji wa nyaraka za zabuni ya ununuzi wa vifaa maalum vya mafunzo ya hudumu wa ndani ya ndege na wale wa uhandisi wa ndege, na tumekamilisha pia uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA, na vile vile tumekamilisha zabuni pamoja na kununua magari 4 ambayo tutayakabidhi hii leo.